Charles, nataka kuanzia wewe moja kwa moja Charles, maana ni Charles na mengi sana leo huyo.
Hapana, mimi nilikuwa nataka tu tupate updates kuhusiana na kilichotokea kusababisha hali ya mtandao kuwa tete kidogo. Ni nini ambacho kwa sasa hivi kinaendelea na improvement, hatua ambazo mmezichukua kwa haraka na tuna improve kwa kiwango gani?
Sawa, nitajaribu kutumia lugha rahisi kulieleza hili jambo kwa sababu ni la kisayansi, lakini nitatumia lugha ambayo mtu wa kawaida kabisa anaweza akaelewa. Mawasiliano duniani yana historia ndefu sana, lakini mawasiliano kwa kutumia kompyuta yalianzia jeshini. Walianza wanajeshi kutumia, na hasa wanajeshi wa Marekani na nchi zilizoendelea. Baadaye yakahamishwa sasa kutoka huko jeshini yakafanywa kuwa mawasiliano yanaweza kutumiwa na civilians na raia wa kawaida, kwa maana ya internet, kompyuta kwa kompyuta.
Kwa maana ya internet.
Kwa sababu unapozungumza haya mawasiliano ya kileo ni mawasiliano kati ya kompyuta na kompyuta. Katikati hapa panakuwa na hivi vifaa vidogo vidogo, sasa simu na nini, lakini kwa kweli main ni kompyuta kwa kompyuta. Sasa mwanzoni wakati yanaanza yalikuwa yanatumia vifaa vinawekwa angani, ndio hivyo vinaitwa satellite. Mwanzoni hata hapa nchini tulikuwa tukiwasiliana kwa kutumia satellite. Satellite inafanywaje? Kuna kompyuta upande mmoja, kuna kompyuta upande wa pili wa jiografia. Halafu kuna satellite juu inaunganisha kompyuta hii na kompyuta hii. Halafu chini kuna minara inapokea signal kutoka kwenye satellite ambazo zimehama kutoka kompyuta moja kwenda kompyuta nyingine. Halafu inampelekea mtumiaji. Ndio nyinyi mnakuwa mnawasiliana, mnawezeshwa na hivi vifaa ambavyo ni kama barabara. Sasa satellite ilikuwa na mapungufu mengi. Moja ilikuwa slow, kasi yake sio kubwa ukilinganisha na cable. Lakini ya pili, uwezekano wa kuvurugika, hata kwa kuvurugika tu kwa hali ya hewa. Kwa mfano leo wako watu wanajua, ukiwa unaangalia baadhi ya vingamuzi vyetu, mvua ikinyesha inakata. Kwa nini? Kwa sababu wanatumia satellite. Lakini wataalamu sasa wakagundua kwamba badala ya kutumia satellite tunaweza kutumia cable ili tuongeze kasi ya huyu na huyu kuwasiliana. Ndio maana leo unaweza ukampigia mtu yuko Marekani kwa video mkazungumza kama vile mko pamoja. Kwa hiyo wakagundua hayo mawasiliano, badala ya kutumia satellite sasa unatumia cable. Kwa hiyo unaweza ukaunganisha hii minara na cable, lakini pia unaweza ukapeleka signal kwenye nyumba, kwa mfano ukatumia cable ikaja mpaka hapa, ndio hiyo inaitwa fiber. Kuna kampeni kubwa ya TTCL inaitwa fiber mlangoni. Wanakuletea hapo, wanakuwekea kifaa pale, unaunganisha, mnawasiliana. Sasa kilichotokea ni nini? Hizi cable ili kuiunganisha dunia, kuna vitu vinaitwa cable za baharini ambao ni submarine cables. Ndio hizo zinapitishwa baharini. Ni ukiliona ramani yake ni mengi sana, yamepita huko baharini, lakini ni chini ya bahari. Sasa ile ndio inaziunganisha dunia. Inakuja cable mpaka kwenye ukanda wenu wa pwani, inaingia nchi kavu. Ikishafika pale, humu ndani ya nchi pia na nyinyi mnajenga cable zenu, mnajenga mkongo. Sasa huo ndio unaitwa mkongo, barabara zenu, ambapo ile ikiunganisha inaunganisha na barabara zenu humu ndani za mawasiliano. Halafu nyinyi mnatumia hivi vifaa. Hivi vifaa ni kama gari tu inapita sasa barabarani. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba zile cable za baharini, kwa sababu sisi hapa Tanzania ziko cable 4, tunaenda ya 5, na ni cable ni gharama sana, huwezi kuirani mtu mmoja, ni consortium, mnaungana wengi hivi ndio mnatengeneza, na ni magiant duniani wanafanya. Sasa tuna cable mbili, moja inaitwa Seacom, nyingine inaitwa Easy. Zinatokea kusini mwa bara la Afrika, zinapanda zinakuja kuunganisha nchi za Kiafrika huku, na kuna cable zingine zinatokea ukanda wa north, kaskazini, zinakuja hivi. Kwa hiyo ziko nyingi as I'm saying. Sasa likatokea tatizo baharini kwenye hizi cable mbili. Kwa lugha rahisi wanasema imekatika, lakini kwa kweli lugha nzuri ni kusema kuna failure, kwa sababu wataalamu sasa ndio wamefika pale baharini, kwa sababu baada ya kukatika wameenda wamepima kwanza iko wapi, imekatikia wapi, wakagundua ni katikati ya bahari. Wakatoa meli South Africa, wameenda pale, wako pale wanahangaika kuirudishia.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.